Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kuna mwananchi hapa, pisi kali zimeshapendeza. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mtu Asia.
Unaitwa Asia, umependeza.
Asia, Asia. Asante.
Una jezi kali sana hii na imekutoa sana. Kwa nini nyeusi umeamua kuvaa nyeusi na sio jezi?
Nimeipenda kwa kweli. Yaani zote ni nzuri lakini ndo nimeipenda zaidi.
Ndio. Wakati inazinduliwa nyumbani ulionaje ukasema hii si ikosi?
Yaani hata sikulala kwanza. Nilianza kuulizia online. Ila kuna sehemu nyingine zilikuwa sijapata. Kwa sababu niko karibu ikabidi nije.
Ndio. Bwana, tuzungumze na shoga yako. Shoga yako anaitwa nani? Mambo.
Poa.
Sogea hapa Asia na shoga yako. Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Farida.
Farida. Jezi ya Yanga umeionaje ya msimu huu?
Ni hatari. Hatari sana, nzuri.
Wewe mwananchi au tu umependa jezi?
Mwananchi kabisa.
Mwananchi kabisa. Jezi za msimu uliopita na msimu uliopita tena zilikuwa jezi kali sana. Tofauti ya jezi hii na hizi zimefikia kile kiwango cha misimu miwili.
Sijafikia aisee, hii ni balaa. Hii balaa lingine.
Balaa, hii balaa.
Yaani hiyo unaingia nao ofisini. Ile unaingia nao ofisini kabisa.
Bila shaka aina yoyote. Lakini bei mwaka jana ilikuwa 35, sasa hivi 40. Vipi bei hiyo kwako na ukitazama thamani na quality ya hii jezi?
Kwani ilikuwa itakiwa hizo hata 50,000.
Hata 50,000 wewe ungechukua.
Ningechukua hata laki.
Ndio. Nataka nifahamu kutoka kwako Asia. Wewe ni piskali vipi? Hamna mashemeji huko akasema bwana mimi nataka nikununulie.
Hatujasubiri kwanza.
Lakini request nyingi.
Hatujasubiri. Request zipo.
Wanasema mimi nataka nikununulie hizo.
Hawatanunua tu, kuna hii nini ya njano nyingine zitakuja.
Ndio. Zuberi unasema nimuulize nini dada?
Black. Black. Ni nzuri, yani nzuri sana. Nimeielewa. Nimeelewa zote lakini napenda sana black. Mwaka huu iko pambe. Mwaka huu pambe. Haya.
Kawa.
Namshukuru Mungu bwana.
Bwana, naona umewaka, umeng'aa.
Ni kweli kabisa.
Uzi huu unazungumziaje, umezinduliwa na kwa nini wewe wa njano kwanza umekuvutia? Maana ndio utakuwa umekuvutia kuliko wote.
Unajua kuna kitu ambacho napenda tukitambue si mashabiki wa Yanga kwamba hii jezi ya njano na hii nyeusi. Nyeusi naona kama imeendana kidogo na ile toleo lililopita. Kwa hiyo ukichukua hii kuna utofauti mkubwa sana kati ya hii na blue. Kwanza yani inakuwa ina tofauti, pili pia matilio yake ni mazuri sana.
Ndio. Kwenye mitandao nimejaribu kuangalia jezi ambayo imeenda zaidi, nyeusi inaonekana watu wengi wameisifia hata wapinzani, lakini hii ndio jezi ambayo ipo kwenye trending kwa sababu watu wakifananisha na vitu mbalimbali, wengine na game, nadhani utakuwa umeona. Lakini ya kijani kama inakuja pole pole hivi. Kwa nini unafikiri hii watu wanai challenge zaidi?
Unajua mtu ambaye afahamu jezi lazima ata challenge. Lakini kwa mimi ambaye natambua jezi, naona jezi imekaa vizuri sana. Lakini kuna utofauti, ile nyeusi yani utofauti wake labda huu mkanda wa chini.
Ndio.
Lakini naona kuanzia juu kote ni matilio yale yale. Lakini jezi ambazo zote ni nzuri.
Ndio.
Kila mtu ana kipendalo chake. Mimi nimeipenda hii. Unajua ubazi wa pili watazungumza vitu mbalimbali tu. Lakini jezi hizi ni nzuri, hazina shida yoyote.
This time utaratibu unauonaje wa kupatikana kwa jezi? Utaratibu umetoka mapema tofauti na mwaka uliopita, hamna foleni, hamna kupigana pigana, unazungumziaje?
Utaratibu ni mzuri, utaratibu ni mzuri kwa sababu tunasema kwamba imetoka mapema na watu wamejiandaa kuchukua jezi mapema kwa sababu wanapenda timu yao na jezi ni nzuri. Na kinachotushawishi timu kufanya vizuri. Kama timu ingekuwa imefanya vibaya usingeona mashabiki wamekuja kuchukua jezi.
Ndio, bei manake msimu uliopita 35, sasa hivi tunaambiwa 40, lakini mashabiki mnamiminika.
Ni kweli, ni kweli kutokana na material na uzuri wa jezi. Sisi hata tukiambiwa laki tutanunua kwa sababu tunaipenda timu yetu. Hata laki tunanunua. Lakini kuna wengine ambao pia wajitokeze kununua jezi. Jezi 40,000, 35, zote bei hizo hizo tu.
Ndio. Shukrani sana.
Nashukuru sana.